Kwingineko, jamii ya wafugaji wanaoishi maeneo ya mpakani mwa Ethiopia na Kenya wanashuhudia kiwango cha juu cha ukame kwa sasa. Ni hali ambayo iliyosababisha wafugaji hao kuhama makazi yao yaliyoko nchini Ethiopia na kupenyeza hadi nchini Kenya ili kuitafutia mifugo wao lishe na maji. Lakini sasa wenyeji wa sehemu ya Kenya wameanza kulalama kuwa mifugo hiyo imewaletea magonjwa na kusababisha athari za vifo. Mwanahabari Hamza Yusuf alirejea kutoka Moyale mapema wiki hii na hii hapa taarifa yake.
Ni vumbi ambayo kamwe haiwezi kuyaficha masaibu ya wenyeji wa eneo hili, ukame ukiwa umewapokonya kila wanachothamini. Barabarani kila unapotupa jicho ni kilio na nyuso zinazodhihirisha uchovu, mifugo sawa na binadamu wakiwa hawana tena nguvu ya kustahimili njaa na makali ya jua. Mtindo umekuwa kugura kutoka eneo moja hadi jingine kutafuta cha kutia mdomoni. Hawajui bahati itawaangukia lini, kwani hata mara ya mwisho kwa wao kupata tone la mvua ilikuwa miaka 2 iliyopita.
Ananieleza kwamba ametoka taifa jirani la Ethiopia na imemchukua takriban siku 3 kuja kuwasili katika eneo hili. Kwa sasa anazidi kufululiza hadi katika maeneo ya Wajir.
Mbuzi nyingi zimekufa. Nitajaribu kunusuru nilichobaki nacho.
Daud Alaso anang'ang'ana kuminua punda wake akiwa ameishiwa na nguvu kutokana na safari ndefu ya kutafuta lishe. Anaporusha macho ubavuni, wanawe wanamkodolea macho wakitumai atawapa suluhu ya haraka. Hajui amnusuru nani kwanza, wanawe au mifugo wake. Ni eneo ambalo baadhi ya wakazi wake ni wafugaji, na kila wanapokuwa safarini picha wanazokumbana nazo ni mizoga iliyotapakaa kote, picha ambayo huwavunja moyo badala ya kuwapa tumaini.
Kuna ingine ambayo ilikufa nje ambaye hata okay, sahi hata ukiniambia unionyesha nitaweza kukuonyesha.
Kutokana na wao kutangamana na watu kutoka maeneo tofauti, wakiwemo wafugaji kutoka mataifa jirani hasa Ethiopia, inakisiwa kuwa mifugo wao pia huenda wanafariki kutokana na magonjwa ambukizi. Athari za kiangazi zimewalazimu sasa kung'ang'ania kidogo wanachopata, ushindani ukiwa baina ya wao kwa wao na wao kwa mifugo wao, nia ikiwa ni kukata kiu na kutuliza joto mwilini. Hamza Yusuf, KTN Leo, Moyale, katika kaunti ya Marsabit.